Wanahabari, mtakumbuka mmekuwa mkinipigia simu mara nyingi tangu jana na leo mkitaka kupata ufafanuzi juu ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi aliyotoa juu ya operation ambapo alitutaka jeshi la polisi kufanya operation kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na wizi pamoja na utoroshaji wa mifugo. Nipende tu kuwafahamisha tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kukamata watuhumiwa watatu wanaotuhumiwa kujihusisha na wizi pamoja na utoroshaji wa mifugo kupeleka nje ya nchi, jambo ambalo limekuwa likikosesha halmashauri zetu lakini pamoja na serikali mapato. Watuhumiwa hao watatu majina kwa sasa tunayahifadhi kutokana na sababu za kiupelelezi, bado wanashikiliwa katika kituo cha polisi wilaya ya Loliondo. Uchunguzi wa tuhuma zao unaendelea na mara ushahidi utakapokamilika, tunakusudia kupeleka jalada Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Labda niseme tu katika hili ni waombe sana wafanyabiashara wa mifugo, wafugaji kuhakikisha pale wanapotaka kufanya biashara hii, hasa kupeleka mifugo yao nje ya nchi, wahakikishe kwamba wanafata sheria, kanuni na taratibu, ikiwemo sheria ndogo ndogo za halmashauri za miji ambazo zipo pamoja na sheria nyingine, ili kuepuka usumbufu na wakati mwingine kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Niwaombe sana sana waendelee kufuata sheria, kanuni na taratibu, na pale ambapo wanashindwa kujua taratibu hizi, maofisa mifugo, maafisa biashara katika maeneo hayo ya mipakani wapo, waende waweze kupata miongozo. Lakini wakiendelea na ujanja ujanja na ubabaishaji wa kusafirisha mifugo na kutorosha pasipo kufuata utaratibu, sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaendelea kufanya msako, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Lakini pia mmekuwa mkinipigia kuhusiana na matukio, baadhi ya matukio machache ambayo yamejitokeza kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia hasa watoto wadogo. Tunayo matukio mawili. Tukio la kwanza lilitokea tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Elerai katika halmashauri ya jiji la Arusha, ambapo mtoto mdogo, na hili kwa sababu pia za kiupelelezi, jina la mtoto huyu tunalihifadhi, ana umri wa miaka 12. Yeye alijeruhiwa kwa kuchomwa na pasi ya umeme mgongoni na mtuhumiwa ambaye ni mzazi wake, ni baba yake mzazi anayeitwa Badru Abdalla, miaka 38, mkazi wa Elerai. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano na taratibu nyingine za upelelezi zinaendelea. Tunakusudia kupeleka jalada Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Lakini lipo tukio lingine Ambalo lilitokea tarehe 25 Januari 2021 muda wa saa 4:30 asubuhi huko katika kijiji cha Olosiva, kata ya Olorien, katika halmashauri ya jiji la Arusha, ambapo afisa ustawi wa jamii akiwa katika shughuli zake za kawaida maeneo hayo ya kijiji cha Olasiva, kata ya Olorien, alibaini kuwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 3, naye kwa sababu za kiupelelezi jina tunalihifadhi. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya awali inayoitwa New Life iliyopo Olasiva Sakina. Afisa ustawi huyu aligundua mtoto huyu anatoka haja ndogo mfululizo, na ndipo alipotia mashaka na kutoa taarifa kituo cha polisi. Baadaye uchunguzi wa awali wa kitabibu kufanyika na iligundulika kuwa mtoto huyu amebakwa. Jeshi la polisi lilianza uchunguzi kwa kupata taarifa mbalimbali ikiwemo kumhoji mtoto huyu mdogo, ambapo katika uchunguzi wa awali inasadikika naye amebakwa na mtuhumiwa ambaye ni baba yake mzazi aliyefahamika kwa jina la Olaisi Wavi, miaka 46, Mmasai na mkazi wa eneo la Sakina. Uchunguzi unaendelea, mtuhumiwa bado anashikiliwa na jeshi la polisi, na uchunguzi utakapokamilika naye tunakusudia kupeleka jalada Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Labda katika haya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji unaohusisha watoto wadogo, nitoe wito kwa wazazi walezi kuwa makini na kuwa na uangalizi wa karibu wa watoto wao ili kuweza kuepusha vitendo hivi. Lakini pia jamii, hasa mashirika ya dini, kuendelea kutoa elimu kwa waumini na waamini, kuwakumbusha juu ya kuwatendea haki watoto hawa ambao mwisho wa siku tunatarajia kuwa wawe na malezi bora.